E bana, leo nipo moja kwa moja kutoka Uganda na ZARI the Boss Lady pamoja na Shakibu, na unajua kuna baadhi ya watu walisema kwamba sasa hivi namna ambavyo ZARI na Shakibu waliachana mwezi wa 8 pale, watu wengi walihisi kwamba pengine itakuwa ni ngumu sana kwa ZARI pamoja na Shakibu kurudiana, kwa sababu kuna maneno mengi sana ambayo ZARI aliongea, lakini Shakibu ni kama alikuwa amekata tamaa kabisa kuhusiana na mapenzi ya ZARI na yeye na vitu kama hivi, na kikweli kabisa walikaa zaidi ya mwezi mmoja watu hawa hawakurudiana kabisa, na hakuna mmoja alionyesha kujirudi kwa mwenzake. Sasa jambo hili tukahisi labda pengine this time itakuwa ni kimoja kwamba ZARI na Shakibu hawawezi kabisa kurudiana. Sasa siku ya juzi Jumamosi kulikuwa kuna event pale Uganda, na moja kwa moja tumemwona Shakibu walikuwa wanagombana na vitu kama hivyo. Sasa ilikuwa ni event ya Shakibu na ZARI ametoka South Africa mpaka Uganda, ameenda pale kwa ajili ya kusapoti ndindo za Shakibu, na baada ya hapo kuna video mbalimbali ambazo zimeonyesha ukaribu mkubwa kabisa kati ya ZARI pamoja na Shakibu, na sasa hivi mambo ni shwari kabisa, lakini ZARI ni kama anakuja kutoa onyo kwa Diamond Platnumz. Unajua mara nyingi sana ugomvi wa Shakibu pamoja na ZARI the Boss Lady chanzo anakuwaga ni Diamond Platnumz. Utakumbuka vizuri kabisa mwaka jana msanii Diamond Platnumz kuna interview moja alisema kwamba ZARI na yeye wanaweza kurudiana muda wote, na baada tu ya Shakibu kusikia yale maneno alipanic sana na moja kwa moja kukaa kuna ugomvi. Sasa mara nyingi ugomvi wa ZARI pamoja na Shakibu unatoka kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi kwa sababu Shakibu amerudiana na ZARI the Boss Lady, hivyo ZARI lazima aweze kutoa onyo kali kabisa kwa Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz, next time ukija South Africa jua mipaka yako, kamwe usisogee nyumbani kwangu, kwa sababu sasa hivi nipo na mume wangu na mume wangu ameleta sheria kali kabisa kwamba mimi na wewe tusikutane na mambo kama hayo. Hilo ndio jambo ambalo ZARI anatakiwa kulifanya sasa hivi ili asiweze kabisa kugombana na Shakibu, kwa sababu ni wazi kabisa hadi sasa hivi imeonekana wazi na imeonekana hadharani kabisa kwamba ZARI anampenda sana Shakibu, na Shakibu pengine inakuwa ni ngumu sana kuishi bila ZARI the Boss Lady. Sasa hivi watu wanasema Diamond Platnumz itabidi ajitenge kidogo, Diamond Platnumz itabidi akae mbali kidogo na familia ya ZARI the Boss Lady, na hata kama anatamani kuonana na watoto wake basi moja kwa moja awapigie simu watoto hao wamfuate Diamond Platnumz na sio Diamond Platnumz kwenda nyumbani kwa ZARI the Boss Lady. Na imani kabisa kwamba Shakibu atakuwa ametoa sheria mbalimbali kwamba sasa hivi ZARI itabidi uwe makini na usikutane kabisa na Diamond Platnumz, kwa sababu pale ambapo mnakutana roho yangu inaumiza sana. Unajua hata kwenye mahusiano ya kawaida hapa leo hii kwamba una mpenzi wako na mpenzi wako anakuomba ruhusa akaonane na ex wake, lazima roho yako iweze kukuuma kidogo, na ndio maana Shakibu amesema sasa hivi ZARI itabidi uweze ukaweka mipaka wewe pamoja na ex wako kuonana mara kwa mara kama zamani, ni jambo ambalo sitohitaji kuliona tena. Eh bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na have a great time.
Twebake.